Refresh.
Tuko na homeboy kutokea Moro Town anaitwa Jay Melody J once again.
Mm.
J once again. Bwana, noma sana. Okay. Bwana, kuna mijadala fulani imeibuka nasikia kwa matwitani, ma exini, umeelewa eh?
Mhm. Mm.
Ehe, kwamba bwana ndugu yetu J once again kuna namna mashabiki wamechoka ile style yake ya uimbaji.
Mm. Eh.
Ni kama vile sawa anataka abadilike aje kitofauti kidogo.
Okay. Sawa. Na ndio maana bana Jay ana wimbo wake mpya unaitwa In Love na ipo kwenye miondoko kama ya reggae fulani hivi na
Reggae, yes. Kwanza harufu yako navutia balaa kwenye bedi nasema ui au jui.
okay. Wacha. Sawa, sawa.
Yeah. Sababu
So kuna namna ambayo inaonekana kama mwana ameswitch kwa sababu mwisho wa siku watu walikuwa wanalalamika sana, inavyoonekana kama kuna aina fulani vya mziki ambao yeye amekaa sana huko.
lakini no, ndo watu ndo wanaupenda huo, mashabiki zake, ndo chips zake zilipo.
Sasa si ndio hivyo, msanii lazima ubadilike.
Jay Melody ameshajaribu kubadilika, kaimba mapiano, watu hawajampokea vizuri, wamemtukana, wanataka Jay Melody afanye nini?
Eh. Okay, wewe kwa mtazamo wako unadhani ni hisia baada ya malalamiko mengi ameamua kubadilika kwa sababu ya mashabiki au ni kwamba kuna namna tu ametaka kuonyesha kwamba mimi kuna vitu vingine zangu?
Yuko ametaka kuonyesha tu kwamba ana uwezo tofauti, kwa sababu sitegemee baada hii eti Jay Melody ataimba reggae tena.
Mm.
You understand?
Okay. Okay.
Ataimba mziki wa aina tofauti tofauti, lakini melody zake, tone yake ni ile ambayo ndo watu wanampendea, na ndio maana wadada wanampenda sana Jay Melody.
Mm. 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 Sawa. Haya.
Mimi nimesikia sound nzuri kufanya, sababu sio sound ya mara ya kwanza kufanya. Hata Sweet Reggae alikuwa anafanya maua zamani. Kwa hiyo nimeona ni sound nzuri. Kwa hiyo mabadiliko pia kwenye muziki, lazima tufanye muziki tofauti. Na naamini nawasikiza mashabiki wangu sometimes kwa sababu wao ndo wanaoni drive hadi nafanya huu muziki. So kuna muda inabidi nibadilike. Nimepiga sana mazuku, nimeona sasa hivi ni wakati wa kuachia aina hii ya tofauti ya muziki. Hata nilipokuwa naitengeneza nilikuwa naona kabisa watu wataipenda, ndio maana ina mapokezi makubwa.
Kwani msanii kubadilisha aina ya mziki anaendeshwa na hisia za mashabiki au yeye anatazama jinsi gani ambavyo soko la mziki wake anataka kulipeleka?
Yaani kama uendeshi na mashabiki unaendeshwa na nani? Kwa sababu sisi tunawasikiliza mabosi zetu. Mwingine anaweza kusema wa Jay, mimi nimetendwa. Mimi naweza kutengeneza wimbo wa kutendwa kwa sababu ya mtu mmoja, lakini ukawagusa watu wengi. Umeelewa? So sometimes tunafanya kwa sababu hii ni art, hii ni sanaa, lakini mwisho wa siku tunawasikiza na mashabiki kwamba wanapenda mziki fulani, wanahitaji kitu fulani wakati huu. Kwa hiyo unawapa. Japo sio 100% kwa sababu kuna muda unakuwa una create vitu vyako, unavipeleka kwa mashabiki wana enjoy. Kwa hiyo kuna muda unawasikiliza, kuna mtu anaweza akasema da, sasa hivi nimetendwa, ukamtolea ngoma afu ikawagusa watu wengi kuliko yeye. Umeelewa? So sometimes unawacheki, unawaangalia mashabiki sasa hivi wametulia, wanahitaji nini? Unawafikiria pia, kwa sababu usipowafikiria wao utamfikiria nani?
Sasa bwana, za ndani kabisa kutoka kwa watu ambao inawezekana ni watu wa karibu kabisa wa homeboy wangu Jay Melody, anasema kwamba ni kati ya wale wanamuziki ambao wana viburi, yani sio watu ambao wanapenda labda kuongeaongea na watu au yani in short ni kiburi yani.
Ndio. Jay Melody. Okay. Unajua kila mtu atakuwa na namna yake ya kumtafsiri mtu. Si umeelewa?
Kweli. Mm.
Wanasemaga hivi, si nitakuwa sawa, zimu usilolijua, zimu likujualo, alikuli likakwisha.
Alikujualo alikuli likakwisha. Mm.
Jay Melody ni mpole, nature yake ni mkimya, ni mpole mkimya, yani sio mtu ni mkimya.
Mm. Mkimya. Mm. Sio mpole, ni mkimya.
No, Jay Melody mpole pia.
Mm. Ni mkimya.
Jay Melody mpole.
Ni mkimya.
Ni mkimya na mpole. Najua unamjua kiundani sana, lakini Jay Melody ni mkimya na mpole, you understand?
Mhm.
Kwa hiyo kama haujazoeana naye, kama sio mtu wako wa karibu, pengine asikuonyeshe ile pengine uchangamfu na nini, kwa sababu hajakuzoea.
Okay. Mm. Yes. Mm. Mm. Kweli.
You understand? Lakini kwa watu ambao wamezoea na Jay Melody, mfano mimi Jay Melody ni mwanangu.
Mm.
Tunaweza kukaa tukapiga story fresh kabisa, tunataniana, tunaongea vitu fulani vya kimeyusho fresh, hana noma.
Mm. Yes. Mm, mm, mm.
You understand?
Mm, mm.
Kwa hiyo Jay Melody sio kwamba ni ana kiburi, sio kwamba anavimba, no.
Mm. Mm.
Ni vinyi tu watu hawajapata nafasi maybe ya kuwa naye karibu, kuzungumza naye. Mimi sijaona ukiburi wa Jay Melody.
Which is nice kwa sababu at the end of the day ni yule mtu ambaye anajua mipaka ya watu. Yaani kwa hivi mimi leo hii Nitachagua nani awe karibu yangu, which is not bad.
Yaani nitakupa mfano mtu kama Barnaba. Barnaba ni mtu fulani hivi charming, hana aibu. Anaweza akaingia labda backstage akapiga nini story, akaongea zake Kikongo pale akawafurahisha nini na vitu vingine kama hivyo, you understand? Lakini Jay Melody sio mtu wa kuongea, ni mtu fulani hivi mpole. Hata ukimkuta backstage unamkuta amekaa mwenyewe hivi, anasubiri lakini ukimkuta na watu wake, kwa mfano muulize Sanya, si tumekaa naye kwenye basi tunapiga mastori, muulize Lavalava, muulize Barnaba atakwambia.
Lakini ukimkuta na watu wake, yani maneno.
Yaani ni mtu ambaye yuko very charming kwa watu ambao tayari yuko nao karibu, you understand?
Okay. Karibu, sawa.
Kwa hiyo sio mtu anayevimba. By the way, watu wanasema eti ndio maana amekosa tuzo za TMA kwa mwaka 2023 kwa sababu eti ya kiburi chake.
We, kwamba kwa sababu asalimii
Sasa nasalimii watu, Dr. Mapana anampita. Kampita Dr. Mapana, Seven Moshi akampita.
kampita Seven Mosha. Anamwambia we dogo, we kumbe unisalimii na kunyima tuzo, ila hamna bwana.
Hajamsalimia David nani yule mwenyekiti wa kamati ya tuzo kampita, hajamsalimia. Wachomelea tuzo.
Sijui sasa kuhusu wao. Lakini mimi nachojua, mimi naishi maisha yangu ya kawaida. Kwa kama kuna mtu, unajua mtu kuiongelea tabia ya mtu anaweza kaitilia chumvi kwa sababu ya vitu vichache. Mfano, ukikutana na watu ambao nimeshindana nao biashara, watakwambia Jay mkorofi kwa sababu tumeshindana biashara. Ukikutana na mtu tumeshindana kwenye mambo ya collab, watakwambia Jay mkorofi. Lakini ukikutana ambao nimefanya nao tunasonga, tunaendelea, watakwambia Jay bwana ana nidhamu na nini. Kwa hiyo kila mtu anachagua jinsi gani ya kumuongelea mtu. Kwa hiyo kama kuna watu wanasema Jay mkorofi au ana tatizo, wao wenyewe na perception zao. Mimi niko sawa na naishi maisha yangu kawaida kabisa. Sipo karibu na wasanii wengi. Kwani nitajie msanii ambaye mimi rafiki yangu, nitajie. Unamuona mimi niko naye karibu. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Na hakuna msanii nina tatizo naye. Labda kama mtu ana tatizo na yeye na mimi afu sijui.
Bwana, sisi tuna sign out, mashavu kutosha ende kwa team Refresh. Shout out kwa Rama Private, anahakikisha kila kitu kiko sawa, angles zinazingatiwa, amesimama kwenye kamera. Mashavu ya kutosha ende pia kwa Mchizi Kichizi producer wetu, Uncle Barik, editor wetu, director Eze, pamoja na wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanashiriki kwenye timu ya Refresh. Mimi ni Mchaga OG, the most handsome boy presenter kwenye ensemble la Kichaga, utakuja kosea.
Okay.
You will be
Wewe Kyla Medi, tukutane tena next week. Yes.
Jumatatu next week.
Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.